Ukiona ishara hizi kubwa tatu nitakazokuambia leo, usikate tamaa, jua ya kwamba mafanikio yako yako karibu sana kuliko vile unavyofikiria. Ishara ya kwanza, ukiona watu wako wote wa karibu wanakukimbia. Yaani kama ulikuwa na mchumba, mchumba anakukimbia. Kama ulikuwa na wafanyabiashara wenzako, wafanyabiashara wenzako wanakutenga. Jua kabisa kwamba huenda Mungu anakuondolea watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, na sasa hivi anataka kuwaleta watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo acha kujilaumu, acha kukata tamaa, acha kulia. Jua kwamba kabisa Mungu, hawa watu wanaoondoka kwenye maisha yangu ni watu ambao sio sahihi, na Mungu anakwenda kuniletea watu wengine kwenye maisha yangu ambao ni sahihi, ambao watanisaidia na ambao watachukulia shida zangu ni kama za kwao na za kwao kama za kwangu. Kwa ishara ya pili, ukiona majaribu yanazidi kuwa mengi unavyozidi kuomba, yaani kadiri unavyozidi kuomba majaribu yanazidi kuwa mengi kwenye maisha yako, hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu huenda majaribu hayo Mungu analeta ili kuweza kukutengeneza, ili kuweza kukuimarisha. Au muda mwingine Mungu analeta majaribu hayo ili kuonesha kwamba ni nani ambaye ni sahihi ama nani ambaye sio sahihi. Mungu anakuonyesha kwamba hawa waliobaki kwa kipindi hichi ambacho unapitia majaribu, hawa ndio watu sahihi, lakini hawa watu ambao wameondoka kipindi hichi unachopitia majaribu, basi hawa sio watu sahihi kwa ajili. Mungu akubariki sana. Kama umebarikiwa na clip hii, basi usisahau kutufollow, na kama umejifunza kitu, basi andika kwenye comment section ya kwamba nimejifunza kitu, mtumishi wa Mungu, na usisahau kushare clip hii kwa watu zaidi ya 20 ambao wanataka pia na wao waweze kujifunza kitu kama ulivyojifunza kitu siku ya leo. Mungu akubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom.